Taarifa zilizopo mpaka sasa ni kwamba tumeviandaa vituo 28 vya kutolea huduma za afya ambavyo viko tayari kwa ajili ya kuanza kutoa chanjo kwa hiyo kesho tarehe 3 Agosti mwaka huu 2021, ambavyo katika halmashauri chanjo zishafika katika halmashauri na sasa hivi wanaendelea na zoezi la usambazaji kwenye hivyo vituo, na kwa halmashauri nyingi ni vituo vitatu kwa kuanzia, lakini hapa mjini kwa sababu ya sababu alizotaja kiongozi kuna vituo 7. Kwa hiyo na tunashukuru pia kwamba wananchi wameonyesha mwitikio mzuri wa kujiandikisha na utayari. Tunapokea simu kutoka sehemu mbalimbali watu wakiulizia chanjo. Kwa huyu ukubali wa chanjo tuna ni mzuri na wananchi wameelewa na wako tayari. Na sisi kama wataalamu wasimamizi wa sekta hii tuko tayari kuwahudumia. Maelekezo yaliyotolewa ni ya kujiandikisha kupitia kwenye mtandao, utapewa linki, lakini vile vile maagizo na maelekezo yaliyotolewa hapa tutayazingatia kwamba wale watafika kwenye vituo na vigezo, tutaangalia utaratibu wa kurahisisha hili zoezi zima la uweza labda kuwasajili pale pale sisi kwa kuwasaidia au kutumia hata paperwork sehemu ambayo hakuna mtandao. Kwa hiyo tuamini kabisa kwamba huduma itaenda sawa. Na vile vile tuwahimize wananchi si kwamba hii zoezi ni endelevu. Isiwe kwamba labda kama chanjo zinaisha kesho. Kwa sababu pia walikuwa wengine wakijisajili kwa tarehe, ni nzuri wakazi maintain zile tarehe zao. Sisi tukaunganika tuwe wengi sana katika vituo katika siku moja. Bado chanjo tulizonazo tunaweza tukachanja kwa siku kadhaa tu. Na vile vile tuna maelekezo ya serikali kwa tutaendelea kupokea chanjo zaidi na zaidi. Ni chanjo salama, na nimetoa maelezo kwamba haiwezekani serikali ilete chanjo ambayo sio salama afu iweke mbele watumishi wake wa sekta ya afya. Nimetoa mfano kwamba kunitengeneza mimi kama daktari kunifikisha hapa, nilianza udaktari kusoma mwaka 2000. Ni miaka 21 ndo niko hapa. Sasa kweli iweze na wako wengi zaidi yangu ni maprofesa na manini, haiwezi kana serikali yote ikafanya uzembe wa namna hiyo. Kwa hiyo tumejiridhisha na sisi tupo tayari kuwahudumia na tutaendelea kupokea ushauri na maelekezo kwa viongozi wetu, kazi mbalimbali, hata wengine mkiwa na observation mbalimbali tuko tayari kuzipokea na kuzifanyia kazi, na tunaamini kwamba tutakwenda na tutaweza kudhibiti ugonjwa ambao kimsingi ukiendelea unaweza kuja kuwa na madhara mengi huko mbele katika swala la uchumi na afya na kwa ujumla.